Lakini Bwana akamwambia Samuel, wait. Hapo alikuwa na kumtia mafuta mtumishi mmoja atakayesimama kumtumikia Mungu katika taifa la Israel, kuwa king, because King Saul, Mfalme Sauli ameshaharibu, hafai tena, moyo wake ushaharibika, hafai kutumika tena, amemkataa Bwana, hakutaka kuendana na Mungu. Mungu aweza akamtema mtu wakati wote, saa yote, you know. Hello? Mungu angetaka uadilifu endelevu kwenye kazi, sio nilianza katika uadilifu nikafika mbele kidogo nikaharibika, nikasema nitaenda hivyo hivyo tu. Mungu anakutupa mbali saa hiyo, haijalishi ulianza vipi. Watu wengi tunaanza vizuri, next fika mbele kidogo nabadilishwa na nani na nini sijui. Tangu mwanzo mpaka mwisho safari ya kutumika kwako. Na nisikia vizuri? Don't lose anyway, usipoteze pote pote pale. Ni watu wa Mungu mpo? Lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake wala urefu wala kimo chake, maneno yake mengi, mambo yote yanaweza, yani outward appearance, janja ujanja, elimu hiki ama kile, huyu anaweza, it's good, but Mungu angetesti moyo. Amen. Kipaumbele chake ni nini? Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, outward appearance, bali Bwana hutazama nini? Moyo. Looks up on the heart, looks on the heart. Naweka wakfu kwa sababu ya levels za elimu, levels za miaka, levels za hivi, ya mambo ya kawaida ya kidini hayapo kama vile ni sawa, it's good. Outward, hiyo ni nje. Mafuta ya nazi na mapapai, oil hiyo, okay, you can do. Mafuta ya nani yanahusika na nini? Kumweka mtu wapi kwenye kazi, kwenye nafasi ya mimi Mungu awe mtendakazi, ni mtume mimi, ningepima moyo. Amen, amen. Mafuta hayo yanatakiwa yaje baada ya kuhakiki kila kitu ndani, otherwise mtalipuka, mtaumia na hayo mafuta. So don't do easier like that. So Samuel, na chupa yako ya mafuta na pembe yako ya mafuta hiyo, please hold it. Kamati hapo hapo. Siwe lazima huyu hapa ya. Sasa nakupa maelekezo. Kwa mtu huyu angekaa kwenye nafasi Mungu anataka kumtumikia, amtumikie. Lakini Mungu anaangalia, mkaambia lete huyo, ambia sie mwenye, lete mwingine, wakapita wote, lete mwingine, wale wote ambao Yesu alikuwa amewaandaa kwamba hawa wanaonekana kidogo wana maumbo makubwa, wanapita jeshi hawa kidogo, wanaweza wakafaa kuwa wanastahili. Ambia huyu dogo mmoja akamwacha mchungaji aende akachunge kondoo, kuna mbuzi za mzee, ambia kuna kamoja hivi aka bado katoto kana tumeweka pa kazi, kukaa nyumbani hapa, tumeweka kazi kuchunga mbuzi. Hawa ndio wamepita jeshi, wamepita nini hawa kina Abner na wenzake hawa wana nguvu wao, hata pia ni wanajeshi katika jeshi la Sauli. Hawa wangefaa kuwa amiri jeshi na kukamata kwenye kamata nafasi ya ufalme kama Sauli ameyumba. Akaambia Mungu, akaambia wote hao hamna, pamoja na sifa zao na muonekano, physical appearance, ndio hivyo umeona hapo, lakini bado hawajafaa kwenye nafasi, kwa sababu mimi naangalia nini? Sasa anapewa maelezo hapa, mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama wapi? Hutazama moyo. Kwa hiyo huchunguza, husearch, hutafiti, ana vipimo vyake kule, ni uadilifu, ni msikivu, ni mwelewa, hayuko double minded, hagawanyigawanyiki, moyo wake umekaa strong. Amen, amen.
Watu wa Mungu, amen. Kanisa la Bwana duniani wote tutakuwa tumtumikie Bwana. Tumeitwa hivyo. Popote ulipo duniani, kanisa, ukisema kanisa, wewe ni kanisa, ni Church of God, ni kanisa la Mungu, ni mwili wake Kristo. Yes, you must serve him. Lazima umtumikie Mungu kwa utumishi wowote. Hakuna anayebaki hivi hivi hapa. Umesikia vizuri? Usijibakize hapa kanisani. Usijibakize kwenye kanisa lako kule, ambia mimi nipo tu, mimi nipo tu, mimi tu naangalia angalia hapa. Utakufia hapo hapo haraka sana. Naangalia angalia nini? Kazini. Uwe mwanafunzi, ujifunze yote, ujifunze utume, ujifunze everything there, so tukafanya kazi duniani. Haleluya. Haleluya. Hatufanyi kazi kipumbavu, tunamjua tunayemtumikia. Umjue Mungu. Umtafute kwa bidii, kwa moyo wa kumkubali, kumaanisha na maanisha. Maana Daudi hapa anamwambia Suleimani, umaanishe, usifanye mzaha mzaha, umaanishe kukaa ndani ya Kristo, umaanishe kuokoka, Mungu akutumia, umaanishe. Oh, watu siku za leo ajabu sana, by the way. Okay, but the Lord looks at the heart. Mungu angechungulia kwenye moyo. Tuone maandiko machache. Moyo wako ukae vizuri kumtumikia Bwana. Haleluya. Sasa Mungu ana base na moyo wetu. Ana base na moyo wangu. Hauna hiana, hauna hila. Amen. Umefunguka kwa Mungu, unatamani, unapenda, unawaza, unafikiri, hautulii, unawaka. Mungu angechunguza mioyo yetu. Sometimes tungetaka majibu ya haraka, lakini kuna wakati wa Mungu kufanya kitu cha kwake kuhusu sisi hapa. Amen, amen, amen. Unapozidi kujiweka vizuri, unamaliza muda wako wa kuchunguzwa vizuri. Don't sap. Usisap. Tukaudia uchunguzi ule ule mwaka juzi, utakuwa uchunguzi wangu uishe mwaka juzi, lakini nimesap hapo kati, nataka nitafuba. Nakaa kwenye uchunguzi. Sasa Bwana naimba unichunguze. Nini mnaisemaga? Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba unichunguze, chunguza Bwana. Shikilia vizuri hapo. Usitoroke kwenye kipimo. Vipimo vingine ni vigumu. Naingizwa kama kwenye CT scan, nazama kwenye mashindano humo. Nachunguzwa, unajua. Naangaliwa kichwa kiko kizima, kiko timamu, kimenyoka au kina mawenge. Kitu kina mawenge unakipeleka wapi? Kitakuwa mfalme kitu kina mawenge. Kichaa. Unampaje rais kichaa kichwani? Hata raia au hazimu, unampaje silaha? Nachunguzwa akili, ufahamu, maadili. Kuna mambo, kuna mashine tuchunguze. Mungu ana uchunguzi wake. Tukae kwenye mahali pa kuchunguzwa na Bwana. Haleluya. Sio haraka, wewe unachelewa. Kaa vizuri. Uchunguzi wako ulianza, unaendelea vizuri. Unafika katikati hapa, unadumaa dumaa tu, unazubazuba, unashangaa mambo mengine, kipimo unaondoka kwenye kipimo, unaambia sasa mbona tena kachanganya, mbona tena hapa anavuruga tena hapa. Kule kwa safi mbia. Sasa hapa tena amevuruga. Mashine ina stop pale. Hujakamilisha uchunguzi wako. Huonekani kama unafaa. Mbingu zingetuchunguza sana. Na sometimes tunajaribu kujificha. Hapana. Hebu sema hapana. Ni kweli Mungu anataka watumishi wake.
Taka watendakazi wa kutosha sana tu, wapate wapi? Kwa kanisa. Kanisa ndio chombo haraka tu, nikitaka hapa njoo na wewe njoo, lakini nani